Ya Christ Adoration. Another announcement, KCM 674, KCM Christ Adoration Ministers ambao ni kwaya alikokuwa akiimba dada yetu Ellen. Ingekuwa ni wakati mwingine tumeita kwaya hii, Ellen angekuwa miongoni mwao, lakini kwa sababu ametangulia mbele za haki, wako hapa kuomboleza pamoja na familia, na wao wenyewe wana uzito wa mioyo. Tunawatakia heri na faraja ya Mungu. Atuletea nyimbo nyingine nyingi wakati mwingine, na hivyo watapata nafasi ya kuzungumza nasi kwa wakati huo. Kwa sasa na waruhusu wakaimbe nyimbo mbili mtawalia, kisha tutaendelea baadaye.
Sikieni habari na matendo ya Bwana Yesu, kando ya bahari na njia kuu ya Yeriko. Tazameni jinsi umati mkubwa unavyosogea, wanasikia habari zake Mwana wa Mungu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Angalieni jinsi matendo yake yalivyo, amefufua Lazaro, neno lake laponya. Hata baharini kote pepo zinatulia, amewalisha wenye njaa ya mwili hata neno. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mungu wa Waisraeli ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni.
Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ajabu jinsi mambo yake yalivyo, ameshinda kifo, yeye mwana wa Mungu. Na sasa ni kuhani mkuu, amefanyika bora kuliko malaika nao wanadamu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Siku zikisonga mbele nasi twajiuliza, hali itakuwa vipi mwishoni mwa maisha? Bali liko jambo moja linalofurahisha, tutakutana mwisho pambazuko likifika, mwishoni mwa maisha, maisha ya dunia, tunapotua nanga, dhoruba ikikoma, huzuni Kutana mwisho pambazuko likifika, mwishoni mwa maisha, maisha ya dunia, tunapotua nanga, dhoruba ikikoma, huzuni zikikoma, kisha zitatoweka, tutakutana mwisho pambazuko likifika. Tunamsifu Bwana Yesu aliyetukomboa, ameandaa makao na tukaishi huko, hata taji ya ushindi hakika tutapata, tutakutana mwisho pambazuko likifika, mwishoni mwa maisha, maisha ya dunia, tunapotua nanga, dhoruba ikikoma, huzuni zikikoma, kisha zitatoweka, tutakutana mwisho pambazuko likifika, mwishoni mwa maisha, maisha ya dunia, tunapotua nanga, dhoruba ikikoma, huzuni zikikoma, kisha zitatoweka, tutakutana mwisho pambazuko likifika, tutakutana mwisho pambazuko likifika, tutakutana mwisho pambazuko likifika.
Ni machozi, lakini nguvu za Mwenyezi Mungu zitawasaidia mno. Kwa wanaohudhuria mkutano huu kupitia kwa mtandao, nimepata ombi lenu ya kwamba nikawapatie nambari ya paybill ambapo mtatoa mchango wenu, na hilo ni swala zuri na ni bora tukalitekeleze hata na mapema.